Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ujumbe wangu kwa Waislamu ambao wanaotuona nikiwa niko na watoto hapo nje, juhudi zetu ni zile zile katika nafasi ya kuendelea kuutumikia Uislamu. Madrasa yetu ya Al Huda yana ishara iliyokuwa nzuri kwelikweli. Madrasa bado yanaendelea na nawashukuru wote ambao wanaendelea kututia sapoti. Mfumo wetu mwaka huu wa makae, ni waombe ndugu zangu, Al Huda tuna taratibu ya kuweza kuwasaidia watoto mayatima madaftari. Alhamdulillah, mwaka jana, mwaka juzi tulifanya. Hapa niko na sadaka za watu wa mwanzo ambao wametoa madaftari yao. Mnunulie mtoto yatima angalau kwa gharama ya franka 30,000. Duzeni moja ya madaftari ni 30,000 francs tu, ni ya sanfe ya 60 ya ngapi? Tukizikusanya hizi, wallahi na wewe unaandikiwa katika yule aliyemsaidia na kumsomesha yatima. Ni waombe ndugu zangu ambao mnaiona namba hiyo ya Lumicash, changia 30,000 yako, kodi ya Lumicash ni hiyo, changia ili mradi makae. Kanunue makae sehemu unaopataka, mimi uniite unikabidhi, ni wakabidhi ya hawa watoto mayatima ambao tunaowasaidia. Lakini watoto zetu hawa wa madrasa ambao wako miongoni mwao ambao wana wazazi wao, baba zao, tuko nao hapa. Lakini ndani ya madrasa yetu wako watoto ambao tunawalipia shule sisi. Ndani ya madrasa yetu tuko na watoto watatu, wanne, watano ambao hawana wazazi, ambao hawa wako kwenye jukumu letu sisi la kuweza kuwasaidia madaftari. Niwashukuru wazazi wote ambao wanawasomesha watoto zao kwenye madrasa yetu haya. Tunalea, tunalinda, tunaheshimisha na tunaifanya Qur'ani kuwa nuru ya maisha yetu. Angalia, huyu ametokea Shinyanga, Tanzania, amekuja hapa Burundi, akasema sehemu pekee ya kuweza kusoma Qur'ani ni kwenye Al Huda. Safari ni ndefu kutoka Shinyanga ambayo ni Tanzania, lakini anakuja hapa kwenye malezi ya Al Huda, mwongozo kwa jamii.
Kwa majina naitwa Laia Yahya Salum, nimetokea Tanzania, Shinyanga, na malengo yangu ni kusoma madrasa, ndio kilichonitoa Tanzania na kuja huko kusoma madrasa. Omba Mungu anijalie kheri katika Qur'an na anijalie mwongozo wangu.
Mungu ambarikie na wote, na hii ni kuonesha thamani ya kile ambacho tunachokifanya. Na watoto wanatokea Cibitoke, Buterere mpaka Tanzania, Shinyanga. Mungu aendelee kunitia na mimi nguvu na wabarikie wote wana Al Huda na wote ambao wanaotoa sadaka zao. Ni kuombe tu madaftari tuwasaidie watoto mayatima. Mungu atubariki.
Al Huda, mwongozo wa jamii.